Na meno, aina mbalimbali ya mifupa, pembe na meno. Wewe katika nakumbuka kwenye biolojia mwalimu kaka Frede, maswala ya mifupa kidogo ilikuwa yatutatiza sana. Types of bones.
Types of bones, cerebral bones, sijui nini. Sio wewe peke yako, tuko wengi.
Mko wengi, tuko wengi.
Tuko wengi, mimi, wewe, mwelekezi akiongoza.
Hata mwelekezi wangu sasa hakuona chochote kabisa. Hiran Mugaisi yeye sasa hakuona chochote. Types of bones ukimuuliza sasa hivi kidogo anajua tu phalanges.
Sijasema mimi. Ukidondosha hewani basi usiseme sikukwambia.
Naam, kwa hivyo ndio swali ambalo tutakuwa tukilizamia leo, kwa sababu mtazamaji, ni swali ambalo utainiwa vile vile katika mtihani wa kitaifa, na kwa sababu tunaangazia mazoezi zaidi kwa wanafunzi wa KPSEA ama wanafunzi wa mfumo huu wa elimu wa sasa, inakuwa bora zaidi uweze kufahamu kwa kutumia mifano aina mbalimbali ya mifupa, pembe vile vile.
Bila shaka.
Kila mnyama na pembe zake, kwa hivyo utafahamu ni mnyama yupi ana pembe zipi, mtazamaji. Alafu vile vile tukizungumza kuhusu meno, vile vile tutakuwa tukiangazia aina mbalimbali za meno, mtazamaji wangu. Kwa hivyo mwalimu, tuanze kwa kuangazia mifupa, aina ya mifupa.
Bila shaka natumai umeeleza kwamba kuna michoro hiyo katika shule za upili, hasa somo fulani la biolojia, sio?
Naam. Naam.
Ukaulizwa kwamba sijui mfupa gani. Ni baadhi ya vitu ambavyo kidogo vilikuwa vigumu vigumu kwa baadhi ya watu wengine.
Na natumai mwanafunzi sasa akiona hili basi kidogo
Hewa, sasa sina kwa hiyo mifupa ama sasa hii ni skeleton. Nafikiri tulikuwa kwenye kundi fulani, mtu akauliza skeleton kwa Kiswahili inaitwaje? Kwa hivyo hilo bado tunaliwazia, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, basi tutakuja na mifupa.
Tutalipakua baadaye. Naam.
Bila shaka mifupa kama unavyoona kwenye kiwambo chako au kiwambo chako pale au skrini. Mfupa basi ni kitu chochote cheupe haswa kinachopatikana ndani ya mwili wa binadamu. Kwa hiyo huu upande wako, kwako wewe mtazamaji, upande huu wa kulia basi kuna mfupa. Kwa hivyo kuna ule mfupa. Sasa mfupa mara nyingi ni ule kitu kigumu hasa kinachopatikana ndani ya mwili wa binadamu, na mara nyingi hushikilia minofu au nyamanyama ya mwili wa binadamu, kwa sababu unapoangalia upande wako wa kulia sasa kuna nyama nyama, sio?
Binadamu.
Kwa zile nyama nyama zimeshikilia, ndio minofu sasa zimeshikilia shikilia ama zimeshikiliwa na mfupa, bila shaka na mfupa.
Na mifupa
Na mara nyingi mifupa hii ndiyo husababishia hata watu maafa. Unaposikia mtu amepata ajali na labda amevunjika mfupa au mifupa, basi huwa hatari sana, kwa sababu kuna baadhi ya mifupa ambayo haiwezi kurekebika, kuna baadhi inaweza kurekebika.
kurekebika.
Kwa mfano nazungumzia mtulinga, fundabega na kadhalika, muundi, hii inaweza ikarekebika, lakini kuna baadhi haswa inayopatikana kwenye ama hii ukiangalia sehemu ya kichwa.
Naam.
Kwa hiyo mifupa hii ya sehemu ya kichwa kidogo huwa hatari, na maana mtu akipata ajali basi na akavunjika, ikasemekana kwamba amevunjika, hiyo mifupa inashikilia ubongo na kadhalika, huwa hatari sana na kurekebika.
Kurekebishwa kidogo inakuwa vigumu, eh?
Naam, bila shaka. Na ndio maana leo tutaweza kuangazia baadhi ya mifupa hii kwa undani, tuweze kuijua ni mifupa aina gani, tuweze vile vile kuifahamu. Ukimwona mtu anakuambia kwamba hasa kwenye soka utaona baadhi ya wachezaji wanavunjika hii mifupa ya miguu hii kuendelea. Kwa hiyo tutaweza kujua tu ni baadhi ama inaitwaje kwenye lugha ya Kiswahili. Na vile vile ulivyosema baadhi ya mifupa ya au hata pembe ya wanyama, sio?
Naam.
Tutaweza kuangalia pembe ya wanyama tofauti tofauti. Na kumbuka lengo na nia ya hasa misamiati mara nyingi ni kutaka tu kujua au kuwafahamisha, sio wanafunzi, sio walimu, sio watazamaji. Kuna ule tu mpenzi wa Kiswahili anataka tu ajifunze kitu fulani. Kwa hivyo ni ishara tosha ya sisi kumfahamisha na kumweka paruanja.
Kwa hivyo mwalimu, tuanzie pale tukiangazia sasa mifano ya misamiati ya mifupa mwalimu.
Kuna mfupa wa bega wa mbele, kuna mfupa wa bega na mara nyingi unashikilia tu mkono, mfupa huo wa bega bila shaka.
Mfupa huu, naam. Nikiangalia kwenye runinga yetu hapa kidogo na mwelekezi wangu Hiran Mugaisi anakuweka sawa kabisa.
Bila shaka. Kwa hivyo kuna ule mfupa wa bega. Sasa bega, labda kuwasawazisha vizuri, ni ule mfupa ambao umeunganisha mkono.
Mkono, hiyo sehemu ya mkono basi na ule sehemu ya mbavu pale juu. Kwa hivyo ule mfupa basi huitwa mtulinga au mtulinga. Huo mtulinga bila shaka huitwa mtulinga. Na vile vile tukiachia pale pale pa mtulinga kuna funda beka. Kuna funda beka. Nao vile vile ni mfupa wa paja au mfupa wa pajani. Kwa hivyo itakuwa vizuri tukirejelea kwenye kile kiwambo chetu au ile hiyo picha yetu, hasa sehemu ya paja.
Naam.
Kumbuka paja bila shaka hewa ndio hiyo paja. Basi ni sehemu inayopatikana kati ya kiuno bila shaka kuteremka hadi kwenye muundi. Kwa hivyo tukisalia pale huitwa funda beka. Kwa hivyo huo huo ndio mfupa unaoshikilia mara nyingi nyama za paja. Na vile vile chini yake sasa pale tu kwenye kiwambo chetu chini yake kuna muundi. Muundi basi unapotoka kwenye bega tu basi tunaruka kwenye nini? Kwenye muundi chini yake. Muundi basi ni mfupa wa mbele unaotoka kwenye kifundo cha mguu. Kwa hivyo kuna kifundo pale cha mguu kinachofanya mguu wako uweze kusonga, sio?
Naam.
Bila shaka huitwa muundi. Basi huitwa muundi. Naam, ndio huo ndio tunaoita muundi au goko. Aidha muundi au goko. Kwa hivyo huo ni mfupa bila shaka. Na huo mbele Waswahili wakasema kwamba utamu wa kuota moto basi ni kujikuna muundi.
Naam.
Kama unaota moto basi na hujikuni muundi, basi hujui utamu wa kuota moto.
Hujapata utamu.
Hujapata utamu. Na ndio sehemu ambayo huwa hatari sana kwa wachezaji. Unaona kwamba ukivyogwa basi sehemu hiyo ya muundi aisee, huenda ikakuletea majeraha ya muda mrefu au matatizo ya muda mrefu.
Matatizo makubwa. Naam.
Kwa hivyo kumbuka, aweze kutofautisha tu kati ya funda beka, aweze kutofautisha kati ya mtulinga na vile vile aweze kutofautisha kati ya muundi. Naam, na tukiendelea upande wako vile vile kuna kifa ndugu. Kifa ndugu basi ni kifupa cha mwisho cha uti wa mgongo. Bila shaka ule uti wa mgongo tumeuona uti wa mgongo. Kwenye lugha ya Kiingereza wanauita backbone kama sija.
Naam.
Naam.
Uti wa mgongo.
Kuna ule naam huitwa kifa ndugu, ule mfupa hasa wa backbone nyuma. Kwa hiyo ukiangalia hapa utaweza kuona vile vile huitwa kitokono. Naam, vile vile huitwa kitokono. Naam, kitokono ni sawa na kifandugu. Kwa hivyo ni huo mfupa wa nyuma unaoshikilia. Kwa lugha nyepesi basi unaitwa backbone katika lugha ya, sisemi lugha ya Kiingereza ila lugha ya kisayansi.
Naam.
Maana wanasayansi sana kisema hivyo wataelewa vizuri. Kisha kuna vile vile mfupa wa kiungo cha paja. Kile kiungo cha paja, labda mtazamaji, mwelekezi wetu akiturejeshea tena hiyo picha ya paja.
Paja sasa.
Naam, tumeizungumzia pale awali basi ule mfupa wa paja, funda beka.
Kwa hivyo
Kisha kuna hicho kiungo, yaani kumaanisha kinacho kile hiyo sehemu inayounganisha sasa, inayounganisha paja ama inayounganisha muundi. Hiyo sehemu kuna mfupa pale katikati. Kwa hiyo mfupa basi unaitwa tokoni. Tokoni pale. Kwa hivyo kwa mwandishi wetu au mtazamaji wetu anaweza kutofautisha vizuri pale juu ule mfupa kiungo pale kinachounganisha paja sasa ama muundi sasa, bila shaka huitwa kitokono. Samahani, tokoni, huitwa tokoni. Naam, tukisalia pale pale kwenye picha yetu, kuna fupa la kinywani lenye meno. Kuna hili fupa basi linashikilia nini? Meno. Sehemu ya chini pale linaitwa taya. Kwa hivyo taya basi ni mfupa unaoshikilia meno pale juu kwenye kiwambo chetu.
meno, naam.
Kwa hiyo huo mfupa taya ni sehemu hii ya chini. Hii sehemu ya chini basi pale imeshikilia meno chini huitwa taya.
Pale chini
Ila mfupa wa kiuno baina ya paja na mgongo, ningeomba tuelekeze pale mfupa baina ya paja na mgongo kwenye kiwambo chetu, tuweze kuangalia, je, mfupa huu unaitwaje? Hii sehemu ya paja na vile vile sehemu ya nini?
Mgongo.
Ya mgongo. Basi bila shaka sehemu hiyo huitwa gungu. Bila shaka huitwa gungu. Sehemu ya paja na mgongo.
Paja na mgongo bila shaka huitwa gungu. Kisha kuna hii sehemu au mfupa wa mkono kati ya tindi ya kiganja na kiwiko. Naam, mkono sasa, tuelekee huko mkono sasa. Unapoangalia kiganja na mkono, hiyo sehemu ya kiganja, kumbuka kiwiko ni sehemu ambayo saa huvaliwa.
Naam, ndio kiwiko.
Ndio kiwiko. Na kiganja ni palm, yani mkono sasa. Kwa hivyo kuna hiyo sehemu ina, naam.
Mkono sasa. Anapenda kutumia sana rafiki yangu Peter Salasya. Sasa mkono huo.
Rafiki yako kumbe wanasema kwamba tuwajue marafiki ndo tukujue wewe. Kumbe kama hao ndo marafiki zako basi ni afadhali tumekufahamu.
Yaani ili tuweke mwanafunzi aelewe vizuri tunazungumzia nini. Hata hivyo mwalimu, tuendelee.
Naam, kwa faida ya wale wanaojiunga nasi, labda waambie tunazungumzia nini kabla sijawaambia ule mfupa baina ya kiwiko na
Na mtazamaji, tutazungumzia aina, mifano mbalimbali ya misamiati. Kwa hivyo tunazungumzia misamiati ya mifupa, baadaye tutakuwa tunaangazia misamiati ya pembe, baadaye tutakuwa tukiangazia vile vile misamiati ya meno, mtazamaji. Kwa hivyo tumezungumzia mengi zaidi kuhusiana na misamiati, na mwalimu Kaka Fred bado anaendeleza swala hilo. Ukiwa na swali lolote la kuuliza bado kuhusu aina ya mifupa, basi mtazamaji, uliza swali lako kwa kutumia mitandao yetu ya kijamii, vile vile nambari zetu za simu, mwelekezi wangu Hiran Mugaisi ameziweka pale 0716873239. Bila shaka unaweza kuliuliza swali lako. Mwalimu Kaka Fred, tuendelee.
Alafu yupo jamaa fulani hapa mtundu mtundu kama ustadi.
Nani huyo?
Anaambia kwamba kisoma hapa, anaambia kwamba kaka Fred, kumbe muogope sana yule bwana, maana kama yuwatembea na Salasya atakusalasia vilivyo jamani.
Naam, mwalimu.
Jeremia Ndale pia vile anasema kwamba anatazama. Safi. Tukirejelea pale tulikuwa tuzungumzie ule mfupa unaopatikana kati ya kiganja pamoja na kiwiko, hii sehemu.
Naam.
Kwa hivyo tunataka tuone, je, ule mfupa, na mara nyingi unatumika sana kuzungusha zungusha mkono.
Mkono, naam.
Kiwango hiki, sehemu yote pale unaweza kumsalasha nayo mtu bila shaka. Huitwa kongo. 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 Kwa hivyo mtazamaji, kongo kama unavyoona basi ni ule mfupa wa katikati unaounganisha kiganja pamoja na kiganja pamoja na hiyo sehemu ya kiwiko hapo katikati, bila shaka huitwa kongo. Tukisalia pale pale kuna huu mfupa tukiteremka chini kuna ule mfupa wa gotini sasa. Kwa sababu yupo aliyosema kwamba ule mfupa wa gotini huo una mara nyingi unaunganisha paja na paja na nini?
Na
Paja na muundi. Paja na muundi, au ule mfupa wa pajani na muundi. Basi kumbuka ule mfupa wa pajani huitwa fundabeka sasa kwenye goti.
pale kwenye goti sasa.
Sasa hapa katikati kwenye goti, sasa huu unaitwa pia, huitwa pia. Pia basi ni mfupa wa duara ulioko gotini, na mara nyingi hucheza cheza, ndio unaozungusha mguu ama unaofanya mguu kutembea, na inabainika kwamba ukivunjika huu basi lazima yafanyiwe vinginevyo, sio? Utamkuta ama utakuta madaktari wanaweka chuma, utamkuta wanaweka vingine na kadhalika.
Naam.
Kwa hivyo huo mfupa basi ule mfupa huitwa bila shaka huitwa pia. Nakumbuka pia ni aina ya michoro. Napokuja kwenye michoro basi wale wanafunzi wa 8 8 4 4 wanaelewa vizuri hiyo michoro, na pia michoro hiyo ipo kwenye shule za upili, maumbo tofauti tofauti. Kwa hivyo pia ni aina ya umbo, na vile vile pia basi ni aina ya mfupa unaopatikana baina ya fundabeka kwa maana ya huo mfupa unaoshikilia paja na muundi kwa maana mfupa unaoshikilia ule mguu wa chini. Tukiachia pale pale kuna zile rojorojo zinazopatikana kwenye kichwa cha binadamu, rojorojo au hata mnyama, hasa hata ndege, kuku na kadhalika. Kwa hivyo zile rojorojo zinazopatikana kwenye ule kichwa cha ama fuvu, kumbuka basi ni ule mfupa unaoshikilia rojorojo za nini ama skull.
Wenyewe wanasema skull.
Hiyo skull. Kwa hivyo katika lugha ya Kiswahili ni uboho. Bila shaka ni uboho.
Naam.
Hivyo ukitaka kuelewa vizuri uboho, uboho basi ni rojorojo, japo ni watu wasiosoma, Kama mimi na mwenzangu sitamtaja, tunasema akili eti.
Huyo wewe mwenzako Hiran Mugaisi.
Huwa tunasema eti ni akili. Ukiona nafikiri umeona zile rojorojo kwenye ubongo, sio?
Naam, naam, naam.
Na pia zikiathirika, mara nyingi inasemekana kwamba zikiathirika, unaona mtu anaweza kukosa dhana ya kufikiria, hata anaweza kawa mwehu.
Naam.
Maana hushikiliwa na ile fuvu basi. Ukawa umesema neno jingine, sijui kama ni vile ama ni nyinyi ni baadhi ya wenzetu ama tuko Naam, kwa hivyo tukiachia pale pale pa mifupa, kwa sababu kumbuka tuna aina nyingi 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 sana za mifupa. Hebu tuangalie vile vile kuna huu mfupa, ama tuangalie baadhi sasa ya wanyama ama pembe na kadhalika, pembe za wanyama na kadhalika. Kwa mfano kuna kongoro. Kongoro au mapaya. Niliwahi kuzungumzia hapa sehemu moja wakati mmoja. Sobura basi, yupo mfuasi mmoja yuitwa Mwalimu Apura, Samuel Apura, akitokea maeneo ya Matete huko Marakusi.
Naam.
Naam, akawa ananiambia kwamba bwana, sizungumzie siku moja mifupa, basi ndo sisi Sobura basi tukazamia somo la leo. Kwa kuwa alikuwepo kwenye kundi fulani akisema kwamba alisikiliza hapa, alitazama hapa na akasikia pia tukizungumzia kuhusu kunguru. Samahani, kongoro na mapaya. Kongoro na mapaya, kwamba kongoro ni mguu wa mnyama yeyote aliyechinjwa, au vile vile huitwa mapaya. Paya sio mabaya ya maovu, hapana, mapaya, au huitwa pia paya, paya kama ni moja. Kwa hivyo kongoro ni mguu wa mnyama yeyote aliyechinjwa. Kwa mfano tunazungumzia ng'ombe, tunazungumzia mbuzi, kondoo, swara na kadhalika. Msimu huu wa Krismasi umekuwepo na mambo mengi, na miongoni mwa watu waliokula kongoro sana nikiwemo mimi, maana hata kifalsafa tu kisayansi bwana, inasemekana kwamba ukila kongoro au ukila basi mapaya, huenda sijui, ila huenda basi ukawa na afya nzuri. Afya nayozungumzia, unaweza ukaepuka magonjwa tofauti tofauti. Nazungumzia haya magonjwa ya kisukari sukari yanayokuja haya. Lakini mapaya, ukitaka kujua utamu sana wa kongoro, eti usikaange, mchukua nenda kanunue, katakata, basi baada tu ya kukatakata naweza kuweka kwenye chungu au sufuria, mwaga maji bila shaka. Soburi akaniambia yuko rafiki yangu sana yuaitwa Masaku. Masaku Bucha pale Kiminini. Ndio anifunza haya. Akaniambia bwana, ukila haya utakwepa kwepa sana yale magonjwa na kadhalika. Kwa hivyo huitwa kongoro au huitwa paya. Ikiwa kwa wingi ni mapaya. Kisha kuna kasa.
Pale pale kidogo, jua tufanye rekebisho moja hapo, kwa sababu wakati tulisema kwamba uboho ndo basi ile bone marrow, sababu tulitaja vinginevyo, ndo bone marrow, ndo sababu sasa nilikuwa nataka tumrekebishe mwanafunzi.
Ndio bone marrow. Sikutaja mimi, ulitaja wewe. Oh, safi bila shaka.
Wakati mmoja atasema lingine, mwelekezi wangu Hiran Mugaisi yuko chonjo wenyewe wanavyosema kwamba swala kama hili lisije likatatiza mwanafunzi mahali pengine.
Sikiliza kwa tazama na kusikia.
Naam, twende.
Bila shaka. Kwa hivyo uitwaje?
Inaitwa bone marrow, uboho ule.
Oh, bone marrow ndio uboho, zile rojorojo sasa.
Uboho sasa.
Au aha, bone marrow.
Naam.
Lakini
Ukipata pengine kwenye kuku kwa mfano, ipo kwenye mfupa nikitumai mwalimu.
Bila shaka na amenikumbusha pia rojorojo pia inaweza ikapatikana katikati ya mifupa, kwa sababu kuna baadhi ya mifupa iliyo na nyama hewa.
Ndani ya mifupa. Fupa, mifupa, naam. Ukiangalia pale kwa mfano, naam.
Sasa basi nafikiri ametutoa sasa matongo sasa. Kwa hivyo zile rojorojo zinazopatikana kwenye mfupa, hata sio tu kwa akili ya kichwani, vile vile hata mfupa wa mnyama hata bila shaka
Naam. Wa mnyama yeyote ile. Na wanapenda sana walaji wale wa mifupa kwamba wapata wanapenda sana.
huwa bila shaka akaniambia Masaku kwamba eti ukila sasa rojorojo hizi eti unakuwa na akili nyingi. Kumbe tulikuwa tukidanganywa ama ukweli sijui, lakini hata mamangu pia kuna wakati akaniambia kwamba ukila sana basi huenda ukawa na akili, na kumbe ni sijui, labda ilikuwa mbinu tu ya kutushawishi tuweze tule au
Lakini akili nyingi. Ule sababu uboho wa miguu kwa mfano ambao unapatikana kwenye mfupa ambao ni wa pale chini.
Muuni unaitwa muundi
Unakuwaje sasa unakupa akili za kutembea ama vipi?
au labda ni kushawishi sasa tule, na hata ndio maana hata ukila kongoro Kongoro sasa ndio sasa alivyosema, hii ndio miguu sasa ya hii ni miguu ya nini ya mnyama, labda ni ng'ombe, naona ni ng'ombe sasa, huyu ni wa ng'ombe kachinjwa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo sasa kuna nyama imekaondolewa, kuna ule mnofu wa juu kaondolewa. Sasa ndani ndio kuna nini? Ndani ndio kuna uboho sasa, ule zile rojoro ama ule rojorojo.
Uboho, naam.
Sasa rojorojo hii ukila, kweli basi nitajaribu nione kama na wanda na akili labda. Basi tukiachana haya ya kongoro, kwa wale wanaopenda kula supu ya supu ya nini? Ya miguu. Mara nyingi tumezoea sasa bwana unaenda wapi? Kwenda kula supu ya miguu kidogo na mtura, labda ndo hayo sasa. Lakini tukisalia pale pale, kumbuka mguu wa mnyama yeyote aliyechinjwa, mtazamaji, huitwa kongoro au paya. Akiwa mengi au miguu hiyo ikiwa nyingi, basi inaitwa mapaya. Kumbuka ngeli inabadilika. Paya kwa maana ya li ya paya, mapaya bila shaka.
Mapaya.
Tulikuwa pale pale pa mguu wa kobe.
Naam.
Kobe. Sijui kama mtazamaji mwelekezo wetu anaweza kututafutia huyu kobe ili tumuone kobe ni nani. Kwa hivyo kobe, kumbuka kobe ni kasa. Kisawe cha kobe ni kasa. Na hii inaitwaje kwa lugha ya Kiingereza? Kobe. Mzee Kobe, tumeona kwamba mzee Kobe yuwatembea. Tumemjua kwamba tumemzoea kuwa na mwendo wa pole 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 pole. Kwa hivyo kobe ana mguu, na mguu wa kobe au kasa bila shaka huitwa kubiti. Kwa hivyo gubiti basi ndio mguu wa aidha kasa au kobe. Bila shaka unapoangalia mzee Kobe yule ni kobe yule, basi huitwa gubiti, ni mguu wa kasa au mguu wa kobe. Na inaaminika kwamba kobe ni mnyama ambaye ana uwezo wa kuishi miaka zaidi ya 500 akilindwa vizuri. Na sasa hivi tunapozungumza kuna kobe mmoja, kobe aliyeishi miaka 500. Sasa hivi nafikiri anasukuma 500
Na bado.
na yupo mpaka sasa hivi ameorodheshwa kwenye kitabu maarufu cha Guinness Book World Record. Ndio yule sasa. Kwa hivyo kwa ufupi tu ni kwamba gubiti ni mguu wa kobe. Vile vile kobe huitwa kasa. Anasema kwamba huyu bwana nisipomtaja Humphrey Wafula. Humphrey Wafula ananiambia kwamba kaka Fred kaka Fred na kupata vizuri eti watu au bwana mchokozi. Anasema kwamba kuna baadhi ya watu jamii fulani hula kobe. Sijui kama ni kweli. Ananiambia nikuulize wewe. Sijui kama ni kweli. Ameniambia tu nikuulize wewe. Labda wewe mtafiti. Huenda kwamba ni mtafiti wewe. Kuna watu wanaokula kobe eti ni mnyama, eti ni sasa bwana.
Huyu ni mchokozi tu, ulivyosema ni mchokozi.
Naam, wa Chinese ni wale wa China tu, wale wa China. Kwa sababu
Alafu unajua hapa Kenya kuna dhana ambazo nataka nizitoe. Unajua kuna jamii pengine tuwatoe.
bwana afadhali bwana.
Kuna watu wanasema kwamba kwa mfano jamii ya Wateso hula kobe, na ukiona akisisitiza ati uniulize ni uchokozi tu, uchokozi tu, sio swala la ukweli, sio jambo la ukweli hilo.
Nisije nikasema mimi. Kwa si Oh, kumbe oh. Sasa kweli. Na unaposema hivyo kuna unajua sio kasa wote. Naam. Picha nzuri hiyo, sio kasa wote wanaoliwa kwa kweli sio kasa wote wanaoliwa. Nimewaleta Uchina kwa sababu kweli kuna wale wakuliwa, hasa ndugu zetu wa sio Kenya, kwa sababu haya nimeyaona sana Uchina.
Na kuna wale wakuliwa, lakini sio Kenya. Naam.
Na hata kuna hoteli moja maarufu kule Uchina wanauza, ukienda hawa kasa utawakuta.
Naam.
Vile vile ukienda kasa mwanzo utawakuta, chura utawakuta, lakini sio chura wote.
Konokono, hadi konokono kabisa.
Konokono vile vile wanaliwa, kumbuka hivyo, lakini tena sio konokono wote. Na tuwaweke sawa, kwa sababu kwa mfano tunapozungumzia chura, kuna baadhi ya chura ambao hawaliwi, ni sumu. Na pia kuna baadhi ya hawa hawa kasa au kobe wanaoliwa, sio wote wanaoliwa, japo tena hawaliwi hapa Kenya wala Afrika. Sijashuhudia. Kile nilichoshuhudia ni kwamba na rafiki yangu anaitwa Mark Muhindo aliniambia kwamba aliwahi kutalii na kufika kule Uchina, akaniambia kwamba kuna hoteli tu hata nyoka. Ukitaka nyoka basi wanakupa, ukitaka konokono wanauzwa pale, lakini sio wote. Unajua wale ni wanasayansi, wengine wao wanafanya sayansi alafu wanakuja kufanyia majaribio huku kwao. Kwa hivyo Sio wote. Yule aliyesema kwamba nimuulize
Huyo mchokozi huyo.
haya basi ni mchokozi tu, yule mchokozi tu. Naam, lakini nafikiri ni vizuri umemweka sawa. Hata mimi mwenyewe huwa nadhana kwamba oh, kumbe hawa mabwana watuonyeshe ni kobe wepi hawa wanaoliwa sasa, lakini sio wengi. Kwa hiyo gubiti, mtazamaji, gubiti basi ni mguu wa kobe. Tukiendelea vile vile, kuna pembe. Nafikiri sote ni wafugaji na wewe ni mfugaji, sio?
Naam.
Au tumelelewa katika jamii ya wafugaji. Kuna hii pembe pembe kubwa ya mnyama. Napozungumzia mnyama, hebu nimlete mnyama kama vile nyati, mnyama kama vile nyumbu. Mnyama nyumbu basi ndio wild beast, na wild beast huwa na pembe kubwa sana kiasi kwamba hata naarifiwa kina uzani mkubwa. Kiweka pembe au pembe wote wawili kina uzani sana. Niachia pale pa nyumbu au wild beast. Tuje pale pa ndovu. Ndovu ana pembe. Kipusa sasa. Kipusa basi hiyo pembe ya ndovu, sio?
Naam.
Nikiachia pale, turudi sasa kwenye ng'ombe wetu wa kawaida. Kuna baadhi ya ng'ombe ambao wana pembe ndefu sana na ni kubwa sana, na usipokata naaminika kwamba huenda wakakuathiri. Kwa hiyo luvea basi ni pembe kubwa ya wanyama au ya mnyama yeyote huyo anayekaa karibu. Sijui kama mtazamaji, mwelekezi wetu anaweza kututafutia yule luvea ama mnyama yeyote tu mwenye pembe kubwa hewa. Kwa hivyo tukiangalia kuna hawa ndio tunawaita nyumbu, yani wild beast ndio nyumbu sasa. Na kuna baadhi ya nyumbu inaaminika eti nyumbu wa kiume hasa walioishi sana basi wana pembe kubwa zaidi, basi hao huitwa ama yule ya pembe basi huitwa luvea. Kisha nikiachia pale nije kwenye buri. Buri basi ni pembe za ndovu zinazoanza kukua. Zile pembe ndogo za ndovu zinazoanza kukua basi huitwa buri, wala sio kiburi. Sio kiburi, ni buri.
Buri
Toa kitu alafu salia pale pale na buri. Vile vile kuna pembe za ndovu, kwa nimekwisha. Vile vile huitwa bori. Tofautisha kati ya bori na buri. Pia kisao kingine ni kwamba ndovu ana pembe. Pembe ya ndovu huitwa bori. Na vile vile kipusa ni pembe ndogo ya kifaru. Kumbuka pia kipusa pia ni pembe ya nini? Ya ndovu. Kwa hivyo bori kisawe chake inaweza ikawa kipusa. Na pia kipusa ni pembe ya kifaru. Naam, kifaru nyama naaminika kwamba ana nini? Ana pembe moja tu hapo mbele kwenye mdomo wake juu, sio pale juu.
moja.
Bila shaka huitwa yule kifaru. Tukimkuta kifaru kwenye kiwambo basi tutaelewa zaidi zaidi. Na naona pia muda wetu unatamba tamba.
Tamatika tamatika.
Naam, labda kwa haraka haraka tu tuweze kuangalia meno, na tutaangalia baadhi tu.
Naam.
Kwa mfano kuna jino la kaa. Kaa ni mnyama wa baharini na inapatikana baharini. Mara nyingi unaenda kuwavua samaki, badala ya kumvua unamvua yeye. Kaa. Kumbuka tuna jamii nyingi tu za kaa wanaopatikana baharini, kaa wanaopatikana mtoni na kadhalika. Hiyo ni kazi ya siku nyingine, lakini jino la kaa basi laitwa gando. Gando basi ni jina la kaa. Vile vile kuna pembe ambayo ni ndogo sana kuliko buri. Pembe ndogo sana kuliko buri basi huitwa kalasha. Kalasha ni pembe ndogo kuliko buri. Kisha kuna jino la kutafunia au jino la kusagia sasa chakula, kutafuna na kusaga. Mara nyingi unapatikana nyuma, sio nyuma, ni nyuma na nyuma inatafuna na inasaga. Meno hayo huitwa gego, ni gego sasa. Kisha jino linalo lenye ncha mara nyingi linatumika kukata. Jino linapatikana mbeleni, wanasayansi watatuelekeza vizuri. Yale meno yanayotumika kukata basi huitwa chonge. Chonge basi ni jino la kukata, sio? Na lenye huwa na ncha kali sana. Vile vile kuna upamba. Upamba basi ni jino la ngiri. Jino basi la ngiri huitwa upamba. Kuna mfupa wa samaki kama vile ngisi.
Mfupa wote wa samaki basi huitwa kifuu. Kifuu ni jino au samahani, mfupa wa. Yupo anayetazama basi jamaa fulani hivi anaambia kwamba hujambo kaka na striker Bili, na watazama nikiwa hapa Soisambu, jimbo dogo la Tongaren, jimbo la Bungoma. Kazi sadakta. Huyu ni mwalimu Andre Muhanji. Safi kwa kututazama mwalimu Muhanji. Labda tukikunja kunja jamvi tu kwa kuna tukikunja kunja tu jamvi, kuna magamba ya samaki basi yanaitwa mamba.
Naam.
Mbuka mamba basi ni kisawe. Kisawe, samahani. Neno moja lakini lina maana tofauti tofauti.
Maana tofauti.
Mamba pia ni ngwena.
Naam.
Mamba pia ni magamba ya samaki. Naam.
Naam, dakika 5 baada ya saa 5 kamili saa zetu za Afrika Mashariki. Mtazamaji, awamu ya kwanza tuomba tuhitimishie hapa. Mwalimu, pengine kama una la mno upande wako kututamatisha tamatishe, pengine kuna watu ambao wamekukaba zaidi kwamba uweze kuwataja pengine watatu wanne tunapotamatisha tamatisha upande wako.
Sana. Kinachonifurahisha ni kwamba kipindi hiki sasa hivi kimekuwa kama baba lao, kama wanavyosema baadhi ya walimu.
Msimu jana ama mwaka jana naambiwa wewe na wenzako kwamba mlikuwa na mitihani wa darasa la 8, mkawa mkaja pale ama mkaja hapa mwaka mzima mkajadili, kwa hivyo mtihani ukatainiwa. Wale kina mwalimu
Seneta Tomkin na wengine karibu wakabwekabwe, Brian Witkins,
pia wao wakajadili Brian Witkins wakajadili mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4, wakajadili mwaka. Kwa hivyo sasa hivi kipindi hiki
Wategee. Hata sasa hivi wapo, kuna baadhi ya kuna baadhi ya shule zinatazama.
mwaka huu mmepata tayari? Tayari mmepata mtihani wa mwaka huu?
Tayari tumepata, kwa sababu sisi tumeanza, tumepata mtazamaji kweli, tumeanza na mifupa. Kesho tutaangalia sarufi, kesho kutwa insha, hivyo hivyo. Kwa hivyo sisi hapa kikubwa ni kwamba tunatalii sarufi, tunatalii msamiati.
Naam.
Kama ni msamiati ni kina, kwa kina, kiundani.
Kwa undani sana. Naam.
Kama ni insha kiundani, kama ni fasihi kiundani. Yani hapa hatutii pembeni. Muda ni muda wa kutosha. Kama ni darasani, walimu na wanafunzi wanatutazama moja kwa moja. Yani ni somo kivyake. Kuna baadhi ya shule zimetenga tu kwamba muda ifikapo saa 4 mpaka saa 6 Kiswahili bila shaka.
Naam. Ni somo la Kiswahili siku ya Jumamosi. Shule moja yangu Kolanya Boys, shule ya upili ya Kolanya na shule ya upili ya kitaifa vile vile ya Kolanya na shule ya msingi ya Kolanya na shule ya msingi ya vulana na ya wasichana, wote ni ratiba kwao kwamba siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 somo la Kiswahili, kutizama na kujifunza kwenye kipindi cha Dawati la Lugha.
Bila shaka. Bila shaka.
Asante sana walimu wote wa shule hizo na shule nyingi tu ambazo vile vile zimefanya uamuzi huo.
Bila shaka.
Naam, tamatisha mwalimu.
Vile vile ni ishara tosha kwamba Kiswahili kinakuwa kama anavyosema Jack Otia. Jack Otia anasema kwamba kaka Fredi, naomba bwana wiki ijayo na mimi ni bwana nifanye nini, nichangia. Naam, karibu na karibu.